Taarifa nayoitoa hapa inaanzia toka tarehe 1 mwezi wa 5, tulikuwa na operation ya nguvu. Kumekuwa na swala la uvunjaji, watu wamevunjiwa maduka na nyumba na vitu mbalimbali vimeibiwa. Kwa hiyo katika operation hii tumeweza kukamata jumla ya watuhumiwa 14. Tumekamata watuhumiwa 14 ambao tunaendelea na uchunguzi, lakini vile vile tumeweza kupata mali mbalimbali kama zinavyoonekana hapa. Tuna televisheni 6, magodoro 5, redio sabufa 6, blanketi 3, zulia 1, pasi 2, bidhaa za dukani mbalimbali. Tuna turubai 1, tuna simu smartphone 6, tuna pikipiki 2, Boxer na Sun LG, tuna laptop 1, HP 1, tuna kamera aina ya Canon na vitu mbalimbali. Hivyo nilivyovitaja ni baadhi tu, na zoezi hili la operation bado linaendelea. Kwa hiyo moja ni wataki wananchi waje kutambua kuna vitu mbalimbali ambavyo viko hapa. Kwa hiyo wananchi wafike kutambua. Hatuna ulinzi katika watu wenye maduka. Wenye maduka kumekuwa na ulinzi. Hakuna ulinzi wana maduka yenye mali kubwa lakini hawana ulinzi. Lakini vile vile tuna vikundi vya ulinzi shirikishi, tuna tatizo. Kwa hiyo nitake kwa mujibu wa jeshi la polisi nasisitiza hili liwepo, tuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi katika kulinda maeneo yetu. Ni la tatu ni swala la sikukuu ya Idi. Nihakikishie kwamba tutakwenda salama. Maelekezo yameshatolewa na viongozi wa dini kwamba mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, kwenda kwenye madisco sio na nini. Kwa hiyo tunasisitiza hilo kulingana na ugonjwa ulivyo.